Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Napenda kuchukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru ndugu yetu Hussein ambaye aliweza kunitumia wheelchair. Kabla ya kunitumia wheelchair hii, alinitumia wheelchair kabla ya hapo na tukaweza kupeana alhamdulillah, na juzi akanitumia wheelchair nyingine niende nikaichukue hapo Shell Makupa, sio Shell Makupa, sio niende nikaichukua hapo Shell Makupa, na alhamdulillah hivi sasa tumeweza kuifikisha amana kama hiyo kwa ndugu yetu Ishaq ambaye yeye ana mgonjwa au ana mlemavu, ni mlemavu sio? Ana mlemavu ambaye alikuwa amemlilia, amemletea kwake yeye kilio, na yeye alhamdulillah alipoona kuwa kuna wafadhili ambao kwamba wanaleta neema kama hizi, akanambia basi ukipata neema kama hii nimpatie yeye ili aweze kumpatia mlemavu ambaye uko naye. Kwa hivyo tuwashukuru sana.
Shukran sana bwana Abu Shuraim, Sheikh Abu Shuraim kwa kazi nzuri, na vile vile twakuombea Mungu wewe na alotoa hii msaada, inshallah Mungu awape umri nyote, awape afya na mafanikio katika shughuli zenu kwa kila jambo, kama mlivyoweza kufikiria kusikia kilio changu kuhusu habari huyu mlemavu na kwa apate uwepesi wa kutembea. Sasa na nyinyi Mwenyezi Mungu awajalie mambo yenu pia yawe mepesi kwa kila jambo mnalofanya inshallah. Kwa hivyo inshallah wanaotoa ni wengi na wanaotoa wengi wapenda kuwa kile kitu kimfikia yule mtu ambaye anakihitaji. Sasa kwa uaminifu wako ndio mambo kama haya yanaendelea vizuri kupata misaada kwa watu. Unaki ukipewa kitu unakipeleka kwa yule mtu ambaye anayehusika. Kwa hivyo inshallah Mungu ajalie inshallah iwe ni ndio ufunguzi, ndio dawa yake huyu aloleta, na wewe katika kazi zako inshallah pia Mungu ajalie azifungue inshallah. Wewe katika imamu ambaye hatujapata mfano wake hapa Mombasa, maanake kwa tulipata imamu kama huyu ambaye aweza kupawa kitu akipeleka hapo kwa hapo na kupatikana na ushahidi kama kile kitu kimefika. Sisemi kwa maimamu hawana uaminifu wote, lakini nasema kwa huyu akipokea na huyu akitangaza kwa amekipokea na huyu akipeleka kwa yule mtu alio mhitaji. Kwa hivyo ni fikra nzuri, na tukipata watu wa mashekhe kama hawa katika kaunti yetu ama katika nchi yetu ama coast yetu hii kama hawa, mambo mingi yatafanyika, kwa sababu kila mtu atakuwa yuwapawa kitu na akipeleka, kwa ni mfano mzuri, na huo ndio Uislamu ambao unaotakiwa.
Basi najua wako baadhi yetu watasema kwa Abu Shuraim hatosheki, lakini kila tukipata wale ambao wanaoleta vilio vao kwetu sisi, wa hatuna budi turudi kwenu nyinyi na tuwaambia kwamba muje muendelee yani kuchangia. Kwa hivyo tutafurahi ikiwa mtatuma tena wheelchairs kama hizi, kwa sababu wako watu wengi ambao wameleta vilio vao. Kuna video tulirusha za kutoka Tana River, za kutoka waitwaje Wito, walemavu, yani wahitajia yani wheelchairs kama hizi. Kwa hivyo naomba yani muendelee kunitumia wheelchairs kama hizi ili tupate kuwatosheleza wale ambao wanaohitajia neema kama hii. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika.
Get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.